Yes. Mara nyingi napenda kusupport wabunifu ambao ni wachanga. Kwa miaka kama miwili nimeshakuvalishwa na wabunifu wachanga wachache, lakini nakuja kwenye event kubwa kama hizi lazima nimvae Martin Kadinda. Leo ni bahati ndio kwa sababu alikuwa anakuja baada anauma kwa ameshindwa kuja. Mara zote tunakuwa pamoja. Lakini pia kuna wakati natakiwa mimi nisimame kama Martin Kadinda mbunifu wa mavazi, na natakiwa nasimame kama muigizaji. Kwa hiyo haiwezekani kila siku tunakumbatiana. Maana utakuja hapa nitakuwa mimi nafanya kazi ya kurekebisha gauni baada ya kuonekana mimi.
Sasa hivi mwanzo tulikuwa tunaona mko pamoja sana mpaka magari kama mna share.
Ndio maana
Sasa hivi hata urafiki wa mwanzo haupo.
ni kwa sababu unapokuza brand yako lazima kuna watu utakuwa unashikamana nao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilikuwa nimeshikamana naye kwa sababu nilikuwa nahitaji kukuza brand yangu. Kwa hiyo brand yangu ishafika sehemu ambayo nilikuwa naitaka. Kwa hiyo tupo pamoja, lakini kila mtu anapeana nafasi yake kwa wakati wake.
Kwa brand yako imekuwa
Kila mtu anapewa nafasi yake kwa wakati wake.
kwa brand yako imekuwa kwa Wema akae kushoto.
Ang'ang'aniza hilo jibu liwe hivyo. Unanilazimisha niseme hivyo?
Sema hapa kwa
Unanilazimisha, sikutumia kauli, wewe umeitumia wewe.
sawa, hiyo anko umependeza.
Asante sana. Asante jamaa.
Cha mwisho cha kumwambia Harmonize.
Namuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu. Naamini kuna competition kubwa kwenye muziki hivi sasa na watu wengi wanafanya muziki kama yeye. Kwa hiyo akaze buti afanye jambo jema. Ni ugonjwa ushakuwa wa dunia. Kwa hiyo inabidi tupambane nao, tujitahidi kuepukana nao kama hivyo. Asante jamaa.